Halo tena jamani. Leo tena mdau wangu nimeona ni kuonyeshe kazi yetu nzuri kabisa ya CCTV camera, na tumezifunga kamera zetu vizuri kabisa kama zinavyoonekana hapo kwenye screen, ziko quality, na pia tulitumia kamera zenye teknolojia ya hali ya juu kabisa ili kupata kitu ambacho kipo bora kabisa. Na tulifika site kwetu kwa mteja tukazifunga kamera zetu vizuri na tuliweka umakini mkubwa kuhakikisha kwamba kebo zote zinakuwa zimefichwa na hazionekani, zinakuwa ndani ya ukuta, zingine zinapita chini kwenye chemba. Na kwa kweli tulifanikiwa, kamera zetu zikatoka vizuri kabisa, quality kama unavyoona pale, kazi safi, zikatoka vizuri kabisa kabisa kabisa, na mteja wetu alikubali. Bwana, hiki ni kituo cha mafuta cha Oilcom kilichopo tu hapa katikati ya jiji. Kama unavyokiona kituo kimeisha vizuri kabisa, finishing kali kama nini, na shout out kabisa kwa 8 Creativity kwa kutengeneza, kwa kufanya ujenzi huu mzuri kabisa. Kazi haikuwa rahisi kihivyo, kazi ilianza mapema kabisa, awali kabisa, wakati wa jengo halijakamilika. Ndio maana tumekuja kupata kitu kizuri. Tulifika kwa mteja wetu, kazi ikiwa ndo iko kwenye hatua kama unavyoiona. Basi tulianza kufukua chini na kwa ajili ya kuanza kupitisha bomba zetu za waya. Tukafukua, tukapitisha bomba zetu za waya kutoka ndani mpaka kwenda kwenye eneo la sehemu ambapo gari zinapaki zinaweka mafuta. Basi tukapitisha bomba zetu chini kabisa hivyo. Kwa hiyo hapo ilikuja cement nini, sakafu ikapita juu na waya zikawa zimefukiwa chini moja kwa moja.
Ah, sawa.
Tulijitahidi sana, kazi haikuwa rahisi. Tulifanya kazi mpaka giza liliingia, na kiukweli ili jengo lilijengwa kwa kiwango cha juu sana, yaani mpaka unakata ukuta unaona moto kabisa. Okay, anyway, kazi ilianza ya kutoboa, tukatoboa sehemu ambazo zinahusika na uwekaji wa kamera kwenye kila kona, ilikuwa ina kama floor mbili. Tukaanza kutoboa na tulifanya kazi vizuri kabisa kuhakikisha na kwa umakini mkubwa kabisa ili kupata kitu ambacho ni kizuri. Kweli kama nilivyokuambia, kazi haikuwa ndogo kwa sababu hizi kuta zilikuwa ni ngumu. Nimekutana na kuta ngumu sana, lakini hizi kiukweli, hizi nazikubali. Okay, anyway, tuliendelea kuandaa mifumo yetu vizuri ya kupitisha bomba za kwa ajili ya kuweka waya kwa upande wa nje huku. Sehemu zingine tulikata na gwenda na vumbi lilikuwa kubwa sana, lakini hivyo hivyo hamna namna, lazima kazi ifanyike na kazi kwa mteja itoke vizuri kabisa, ipendeze. Hilo ndio jukumu letu sisi ambalo kila siku huwa tunahakikisha kwamba mteja wetu anapata kilicho bora. Basi tulikata kuta kama hivyo na nini kwa ajili ya kupita bomba. Na vizuri huwa nataka nikuambie, kama una nyumba au una eneo ambalo ujenzi bado haujaisha, ni vizuri ukatuita mapema, tukafika, tukakagua, tukaangalia, tukaanza kuandaa mifumo mapema kabisa kabla hujafanya finishing yoyote, ili ije iwe kazi rahisi baadaye. Kwa sababu ukishafanya finishing, ushapaka rangi, alafu unatuita unatuambia tuanze kukupitishia waya za kamera, sijui waya za internet, waya za simu. Kweli kazi inakuwaga ngumu na wakati mwingine inaweza kutufanya kazi ikatoka chafu. Lakini anyway, hapa tulifika mapema, nimeona nikuonyeshe mdau wangu ili uone. Basi tuliendelea kutindua kebo zetu, njia zetu za upitishaji wa kebo kama unavyoona. Ndani pia tulipitisha kwa chini kwa sababu hapa ilikuwa inakuja layer nyingine ya floor. Kwa hapo niliingia mwenyewe nikaanza kutoa mchanga na nini ulikuwa umemwagwa vibaya pembeni, ili kuendelea kutandika bomba chini kama hivyo. Kwa hiyo tulitandika bomba kama hivyo, na hizi bomba tunatandika za kamera, tunatandika za simu chini, tunatandika bomba za umeme. Kwa hiyo hapo inakuja kupita slabu zege nyingine chini kwa ajili ya kuweka tiles. Kwa hiyo hizo bomba hizo waya zinakuwa zimefukiwa chini. Upande mwingine tulitoboa ili zitokee upande wa chumba cha pili, ili ziweze kufika kwenye pointi yetu ambayo tumeikusudia. Sasa bwana, tulipitisha waya zetu chini kabisa, chini, kwa sababu ili kazi iwe smart.
Tulipitisha chini, tulitafuta bomba kubwa nyeupe kama unavyoiona pale ndani ya chemba, na waya zetu kama unavyoziona hapo, waya zikapita ndani ya chemba moja kwa moja kutoka kwenye control room ambapo ndo center ya kamera zote zinapokuwa zinaonekana. Piga bomba kubwa kabisa kama la inchi 3. Upande mwingine ambazo sehemu zilikuwa fupi, basi tulipiga bomba hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo tukapitisha bomba zetu chini moja kwa moja. Kuja nikuonyeshe, kusogeze hapa nikuonyeshe vizuri. Huko chini ziko bomba hizo, ni bomba za watu za miundombinu ya maji taka. Okay, anyway, kwa kama kwenye chemba kama hivyo zinakuja zinatokeza hapo. Hii kazi inakuwa nzuri kwa sababu baadaye nikitaka kufanya marekebisho yoyote nafunua tu mifuniko ya chemba, kama ni kubadili waya, kama ni kuongeza waya, kama ni mali nimeona kuna mapungufu ya kamera na ninataka kuongeza kamera nyingine, basi inakuwa rahisi. Kwa hiyo kama unaona hapo bomba ni kubwa chini, bado ina nafasi ya kuongeza vitu vingine vingi. Kwa hiyo hizo waya unavuta tu, unaingiza waya nyingine au unapitisha draw wire, na kitu kingine chochote kinaingia. Basi kebo zetu zilifika kwenye kila chemba ambapo pana point inakuja kukaa kamera. Kama hapo unaona waya tumeuacha reserve, kwa hiyo hapo pembeni kunakuja kukaa kamera baadaye, ili kazi yetu ije itoke safi na smart kabisa. Sisi bwana, kazi quality, kazi nzuri kipaumbele ndo kitu ambacho huwa tunatanguliza. Sisi tunafanya kazi kama ya kwetu. Yaani ukitupa kazi tunafanya kama ingekuwa nyumbani kwetu tungefanyaje? Anyway, basi baada ya hapo hatua ikaendelea na ujenzi pia wa kituo cha mafuta ukawa unaendelea kwa hatua kadhaa kadhaa, ukawa unaendelea na sisi tunaendelea na kazi zetu hivyo hivyo pole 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 pole. Hii video pia ni ndefu zaidi, nitakutengenezea video nyingine nzuri na nitakuonyesha pia ina. Lakini uzuri kazi yetu iliisha clear kabisa na mteja alifurahia. Na wewe pia nakukaribisha sana kwenye hii akaunti yetu, nakukaribisha sana kwa kutupa sisi kazi pia tunapokea. Asante sana. Utupigie simu kwenye namba 0768 55 56 58. Endelea ku like kwa sababu